Mpenzi msikilizaji, kama kawaida tumezoea kukupa vitu motomoto, na leo tunakuletea dude hili hapa jipya kabisa la mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu, ambaye mwalimu huyu alikutana na changamoto sana kuhusu wanafunzi. Mpenzi msikilizaji, je, unataka kujua ni changamoto gani ambazo alikutana nazo huyu mwalimu? Mwalimu huyu alipitia changamoto ambayo kwa kweli hawezi kupitia mwanadamu mwingine. Tunamuona mwalimu mmoja, lakini kabla sijakuelezea mwalimu huyu nini alichopitia na nini alichokutana nacho, basi ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana, na yote haya tunafanya kwa ajili ya kukufurahisha mpenzi msikilizaji. Basi tunaingia katika sehemu yetu ya kwanza kabisa, tunamkuta mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Madam Rita. Madam Rita alikuwa ameripoti shuleni kwake, akakuta anaambiwa kwamba kuna kijiji inatakiwa ahamishwe katika shule moja ambayo ni shule ya wanafunzi watukutu sana. Lakini mwalimu Rita alishtuka na kushangaa na kuambia walimu, kwa nini mnanihamisha katika ile shule? Na kati nasikia tu juzi juzi kuna mwalimu mwingine ametoka na amehamishwa katika hiyo shule, na hiyo shule inasemekana walimu huwa hawakai kwa sababu wanafunzi ni watukutu sana. Kwa nini mnanipeleka mimi katika hiyo shule, au kwa nini mmenichagua mimi? Mwalimu mkuu akamwambia, tumekuchagua wewe kwa sababu wewe ndio tunajua kabisa una uwezo wa kuidhibiti ile shule na ukaiweza ukashinda mitihani yote katika ile shule, kwa sababu ile shule imekuwa ni changamoto, wanafunzi wamekuwa ni watukutu na wanafunzi wamekuwa ni wababe, wanafunzi wamekuwa hawaelewi. Mwalimu akasema, mbona mnanipa changamoto kubwa hivyo? Kwa sababu ile shule mimi nimeshasikia taarifa zake, ile shule ni mbaya, na ile shule watu hawataki hata kabisa kufika katika ile shule, walimu wengi wamekuwa wakikimbia katika ile shule. Kwa nini nyie mnaniambia mimi niende katika ile shule? Wakamwambia, wewe ndo unafaa kwenda katika ile shule. Kumbuka mwalimu Rita, Madam Rita babake ni mwanajeshi na pia babake ni mstaafu, lakini yuko zake tu nyumbani, hafanyi kazi yote, yuko zake tu nyumbani ametulia. Hivyo Madam Rita alienda na kuanza kumuelezea babake, akamwambia, baba, nimehamishwa katika shule, nimeambiwa niende katika shule moja hivi katika kijiji fulani cha hapo jirani, ambayo hiyo shule imekuwa na wanafunzi watukutu sana. Ghafla hapo hapo akatumiwa ripoti kwamba kuna mwalimu mmoja juzi alikuwa amesinzia shuleni, wanafunzi wakaenda wakamchoma kichwa kwenye wigi lake, walimchoma na kiberiti. Kwa hiyo mwalimu yule baada ya kurupuka akakuta wigi lake linawaka moto, ndipo alipolivua na kulitupa. Na mwalimu huyo alienda mara moja akaenda kuomba uhamisho na akahama. Ripoti hizo alivyozipata babake ya Madam Rita alicheka sana, akasema, mwanangu, kweli umekuchagulia shule ambayo inatakiwa uende kisoja, sio uende kiutoto utoto. Utaenda kule utakuja utaingia katika matatizo. Shule hii ilikuwa ina vituko sana, hivyo ilibidi tu avumilie kwa sababu atafanyaje, ndo ameambiwa katika hiyo shule aende. Na unaambiwa hao wanafunzi baada ya kumchoma huyo mwalimu wigi lake, mwalimu mkuu aliwafukuza wote shule nzima. Ikabidi alete wanafunzi wengine wapya, na hao wanafunzi wapya nao pia wamekuwa watukutu vile vile kama wale wale wa kwanza waliofukuzwa. Basi tunamuona Madam Rita kwa mara ya kwanza anaripoti katika shule. Anaingia katika shule hiyo akiwa kifua mbele na akiwa anajigamba kwamba ni mwalimu mpya. Anafika tu katika darasa, anakuta walimu wote, wanafunzi wote wamekaa wanapiga tu mastori, wengine wanajipodoa, wengine wako wanapiga maanjofesti, yani wako wanafunzi shakala bagala, yani hamna mtu anayesoma yani. Akafika na kuwasalimia wanafunzi wote ati nini tena hiki jamani? Akawaambia, mimi nawasalimia, kwa nini mnashindwa kuelewa? Akafika akamuona yule mdada anayejipodoa na vipodozi, akafika akavuruga vuruga vile vipodozi na akavunja vunja ule wanja, na pia akamwambia, futa hayo manani yako uliojipodoa uso nani mdomoni, la sivyo nitakufanya kitu mbaya sasa hivi. Basi yule mwanafunzi akafuta, wanafunzi wote ati hati nani tena huyu leo? Wanafunzi wote wamebaki kushangaa na kutahamaki. Basi Madam Rita baada ya hapo akawaambia, akamuita mwanafunzi mmoja akamwambia, hivi wewe unaweza ukaniambia umekuja kufanyaje hapa shuleni? Mwalimu yule mwanafunzi akasema, mimi baba alinilazimisha kunileta shuleni. Wanafunzi wote kwa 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 wakaangukia kwenye kucheka. Akamuita mwanafunzi mwingine na akamuuliza pia, na wewe ni nini ambacho kimekuleta hapa shuleni? Na umekuja kufanyaje hapa shuleni? Yule mwanafunzi aliyeulizwa alidai kwamba mimi sijui hata nimekuja kufanyaje hapa shuleni. Akamwambia, haujui hata umekuja kufanyaje hapa shuleni. Kwa hiyo wewe upo tu hapa shuleni haujui hata chochote ambacho kimekuleta hapa. Wanafunzi si cheko hizo, wanacheka, yani hawaogopi hata mwalimu. Kwanza hata hawawazi kuhusu mwalimu.
Yaani wanafunzi ambao wamepinda hata hawajui wamekuja kufanya nini shuleni. Alimuita mwanafunzi mwingine pia akamuuliza, na wewe umekuja kufanyaje hapa shuleni? Akamwambia, mimi nimekuja tu kupiga mastori, nikitoka hapa naenda zangu home, naenda kulala. Mwalimu alisikitika sana, akasema kweli sijawahi kuona wanafunzi vichwa vigumu kama hawa. Yaani ni wanafunzi watukutu ambaye hajawahi kutokea. Akawaambia, sasa nawapeni kazi. Nataka mniandikie homework, kila mtu aandike kilichomleta hapa shuleni, alafu nitakuja kukusanya. Mwalimu akawa ameondoka, watu wati wanafunzi wote wanashangaa, mwalimu gani, mwalimu gani? Basi mwalimu baada ya kutoka, Madam Rita akafika nyumbani. Kwanza akafika ofisini. Alipofika ofisini akakuta wanafunzi, walimu wote wanapiga tu mastori, wamekaa tu wanaongea kwa sababu hawana kazi ya kufanya, kwa sababu hata wanafunzi wenyewe wanaofundishwa hawajielewi. Sasa walimu wakifika tu ofisini wanapiga stori, wanarudi nyumbani. Lakini wakati anatoka pale nje akakutana na mwalimu mmoja. Yule mwalimu akamwambia, sijawahi kuona mdada mrembo kama wewe, hakika umejaliwa, wewe ni mrembo wa sura na tabia pia. Akamwambia, hebu achana na mimi, unaongea nini wewe mwalimu? Mwalimu akamwambia, hakika nimekupenda, unaweza ukanikubalia nikawa mpenzi wako? He, Madam Rita akamwambia, wewe unaumwa nini? Hivi wewe mwalimu unajielewa kweli? Mwalimu huyo alikuwa anaitwa Jackson. Akamwambia Madam Rita, nimekuelewa jamani, naomba basi nikubalie jamani. Akasema hebu achana na mimi, akaenda zake ofisini. Baada ya kufika ofisini, alipokuta mwalimu anapiga mastori, basi akawasalimia na kuwasalimia, akajitambulisha kuwa ni mwalimu mpya anaitwa Madam Rita. Baada ya hapo akatoka zake akaondoka kuelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, akafika akamwambia baba yake, ah, baba, nimekuta hilo darasa yaani lina wanafunzi watukutu sijawahi kuona. Wanafunzi wote ni hawasikii, hawaelewi, wanafunzi hata hawajui wamekuja kufanya nini, yaani wanafunzi hawaeleweki. Babake akamwambia, mwalimu, wewe ni mwalimu na kazi ya wito na kazi ya ualimu ni kama wito. Kwa hivyo inabidi uvumiliane na hali yoyote utakayokutana nayo. Hivyo nenda sawa tu na wanafunzi wako watakuelewa. Basi Madam Rita akasema hamna shida. Kesho yake akaamka na kwenda darasani pia. Alipofika akakuta wanafunzi wote wanacheza kama kawaida, hata hamna anayesoma. Akawauliza, kazi niliyowapa naombeni mniambie ni wangapi wamefanya kazi. Walinyoosha mkono wawili tu katika darasa zima, na hao ndo waliofanya, wengine wote hamna aliyefanya. Akawauliza, kwa nini hamjafanya kazi ambayo nimewapa? Kila mtu akawa anaongea yake na kila mtu anaongea majibu yake, kwa sababu wanafunzi kwa kweli walikuwa ni watukutu sana. Mwalimu akamaindi akasema, sasa nyie hamjanijua, yaani mimi ndo nitawaonesha sasa kwamba mimi ni nani, subirini. Anarudi kukaa katika kiti chake, kiti kikavunjika na kuanguka pale pale, kumbe walikuwa wamemtegeshea. Wanafunzi wote kicheko, kwa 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 kwa, mwalimu kaanguka, mwalimu kaanguka. Mwalimu akawa anashangaa, akajikaza kama hajaumia, akatoka akiwa amejikaza kabisa kutoka nje, akaanza kuchechemea, kumbe ameumia. Mwalimu alijikaza tu kwa sababu ya aibu ya wanafunzi ili wasijue kama ameumia. Akatoka pale na kuelekea nyumbani. Wakati anaenda nyumbani, akakutana na yule mwalimu. Mwalimu akamwambia, yule mwalimu wa Jackson ambaye anampendaga, akamwambia, vipi jibu langu? Akasema, hebu achana na mimi na wewe kwanza, usinikwaze saa hizi. Akasema, sasa una hasira ya nini mama? Akamwambia, nimeshakwazika kwanza na wanafunzi wamenizingua huko, afu tena naona unakuja kuniambia mambo ya ajabu. Akamwambia pole sana, akabidi amchukue na kumsindikiza mpaka karibu na maeneo ya jirani na nyumbani. Alipofika alifika na kumweleza baba yake. Baba alicheka sana, akasema pole sana mwanangu, hakika hao wanafunzi ni watukutu, sio majini tena hao. Basi bili atoke hapo na kuelekea tena kujikandakanda nini. Baada ya kumaliza kujikandakanda akajiweka sawa, ikabidi babake akamwambia, sasa sikia nikwambie mwanangu, ili kufaulu na hawa wanafunzi na ili ujue lengo lao ni nini na wanataka nini, cha msingi cha kwanza cha kufanya, ukienda shuleni nenda kwa macho mbele, kifua mbele, jikaze ukiwa kama hakuna kilichotokea, wala usijue chochote ambacho kimetokea, wala usijue kama umeumia au hujaumia. Akasema, baba, ngoja kwanza nijisikilizie kwanza siku mbili. Basi alijisikilizia, baada ya kupona mguu siku hiyo akaenda shuleni. Anafika shuleni akakuta wanafunzi wote hawapo. Alipokuta wanafunzi wote hawapo, akaanza kuwatafuta. Anatoka nje akakutana na yule mwalimu. Mwalimu akamwambia, vipi kuhusu jibu langu mama? Mimi nakupenda jamani, kwa nini hutaki kunielewa? Mwalimu Jackson alivyomwambia hivyo, Madam Rita akamwambia, hivi wewe kila siku tunawazaga mapenzi, hamna siku hata umewaza masuala ya masomo au tunafanyaje kuhusu hao wanafunzi? Wewe kila siku unawaza kunipenda kunipenda, unanipenda nini bana? Achana na mimi.
Mimi natafuta kwanza wanafunzi wangu wako wapi? Mwalimu akacheka akamwambia wako hapo nyuma. Tunarudi huku nyuma tunakuta wanafunzi wakiwa wanakaa wanapiga stori, wanasema kwamba hii bonge la sherehe tutaifanya kwa pesa, tutakiwa tuchange pesa kila mtu shilingi 20,000 20 naira ili tuweze kutengeneza sherehe, bonge la sherehe, yani party litakuwa party la kubwa sana. Wakati wanaongelea kujadili zao hilo party ambalo wanataka kulifanya hapo shuleni, ndipo mara ghafla wanamuona mwalimu huyu hapa. Wote wakatoka mbio na kuanza kukimbia. Mwalimu akaungana nao akaanza kuwafukuza. Wakati anawafukuza wakakimbia wakakimbia, wakafika sehemu kuna ukuta, walipanda kwenye ule ukuta wakaruka wote juu. Baada ya kuruka, mwalimu akasimama akautizama ule ukuta akausoma, akasema kuna dadeki huo unishindi kitu, msinitanie nyie. Akaruka naye akapaa nao. Baada ya kushuka chini, anakutana na wanafunzi hawa hapa, wakatoka wanakimbia, akamkamata mmoja wao ambaye ni kiongozi wao, akampeleka mbele, akamwambia piga magoti, anza kuruka kichurachura. Mara mwalimu mkuu akaja akamwambia, mwalimu vipi? Akamwambia safi. Akamwambia upo? Akamwambia nipo, niko na mwanafunzi wangu hapa mmoja, nilikuwa namwambia apige magoti, afataki kupiga magoti. Mwalimu mkuu akamwambia naomba upige magoti sasa hivi. Akapiga magoti baada ya kumuona mwalimu mkuu. Baada ya mwalimu mkuu kuondoka, akamwambia haya, kwa nini unafanya ujinga na kuambia wenzako ujinga ujinga, mnamwambia mfanye party, party ya nini? Yule mwanafunzi akasema kwamba tunataka tufanye party ya sherehe, kujisherehesha tu kwamba tunafanya vizuri shuleni. Kwa hiyo mnafanya utumbo shuleni ndio mnataka kufanya party, si ndio? Akamwambia mwalimu, na wewe achana na sisi bwana. Akamwambia hebu rudia kupiga magoti. Akapiga magoti. Akamwambia sasa utaruka kichurachura mpaka darasani. Basi alitaka kukataa, lakini akaona tu atafanyaje. Akaanza kuruka kichurachura yule mwalimu mpaka hadi darasani. Baada ya kutoka hapo, mwalimu akaongea na wale wanafunzi pia akawaambia, nahitaji msome kwa makini kwa sababu kuna kitu nitakuja kuwafanyia ambacho ni kizuri. Wanafunzi hata hawamuelewi. Ilibidi alitoka hapo akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani akawa ametoka siku hiyo na kwenda hospitalini, alikuwa hajisikii vizuri. Baada ya kufika hospitalini akakutana na mwanafunzi mmoja. Yule mwanafunzi akamuuliza, mwalimu akamuuliza mwanafunzi, wewe umekuja kufanyaje huku? Mwalimu akamwambia, mwanafunzi akamwambia nimekuja hospitalini kucheki tu afya yangu. Kumbe yule mwanafunzi bwana amekuja kupima mimba, ni mjamzito, amepewa mimba na mwanafunzi mwenzake, na yule mwanafunzi pia amekataa huo ujauzito. Basi ikabidi sasa atoke pale aende nyumbani, akawa ni analia tu. Siku hiyo mwalimu anatoka shuleni akamkuta yule mwanafunzi akiwa analia, akamuuliza, una shida gani wewe, mbona unalialia? Ilibidi yule mwanafunzi akamwambia kwamba mwalimu, mimi kweli tu nimepewa mimba na walionipa mimba ni fulani, lakini amekataa ujauzito wangu. Akamwambia sasa kama amekataa itakuwaje? Akasema twende nikupeleke kwa mamako kwanza, ili niende nikaongee naye mamako. Waliondoka na kwenda nyumbani kwa mamake. Wanafika nyumbani kwa mamake, wanakuta mamake amemkunja mtu, anamdai, amempiga mtu, anamdai buku moja tu anamdai. Ilibidi yule mwalimu kwanza ashtuke, ashangae, alafu mwanafunzi akamwambia huyu ndo mamangu. Mama mwenyewe chenga amemkunja mtu hapo chini, anampiga kisa anamdai buku. Basi akasema sijui kama atatuelewa huyu mama. Ilibidi amwambie mama, tunaomba tuongee na wewe, tunaomba tuende ndani. Lakini cha ajabu mama hakuwa na shida, aliwasikiliza na kuwaelewa tu, akamwambia mwalimu, kama imeshatokea hivyo itabidi tujue tunafanyaje. Basi baada ya kuongea naye vizuri, baada ya kuweka mambo sawa, akarudi shuleni. Baada ya kurudi shuleni akakutana na wanafunzi, akawa amewapa kazi, akawaambia nataka msome kwa makini sana, kuna kazi nawaachia na muifanye hii kazi hakika, kila kesho nikija nataka nikusanye kazi hii. Basi mwalimu akarudi nyumbani na kumuuliza baba yake, akamwambia baba, kwa kweli hali inazidi kuwa mbaya katika ile shule. Baba akamwambia, kama nilivyokuambia mwanangu, jifanye kama hakuna kilichotokea. Ukitaka kufaulu nao wanafunzi nenda nao sawa, jifanye na wewe kama chizi mwenzao, alafu uwateke. Ukishawateka wote wataingia upande wako. Wakishaingia upande wako kujifanya kama chizi na wewe watasema kwamba umeungana nao, afu hapo hapo unatumia pigo kuwapiga sasa. Basi sikio mwalimu anaingia darasani akakuta wanafunzi wanaimba. Walivyomuona tu akanyamaza, akamwambia endeleeni kuimba maana nimeipenda hiyo nyimbo. Hebu endeleeni kuimba na kucheza. Wakaendelea kuimba na kucheza, wakafurahi sana wanafunzi siku hiyo. Baada ya kumaliza akamwambia sasa sikilizeni. Kuna kitu nataka niwaambie. Kuna debate ambayo itafanyika ambaye ni bonge la mtihani ambao tutaufanya huo mtihani na hakika tukishinda tutapata pesa nyingi sana. Wanafunzi wakamwambia ati kweli mwalimu? Akamwambia ndio. Tusomeni kwa bidii kwa sababu hiyo debate itakayofanyika itakuwa ni bonge la sherehe, na hiyo sherehe tukiifanya itakuwa ni nzuri, na pia tukishinda itakuwa ni nzuri zaidi, tutapata pesa nyingi. Basi wanafunzi kweli walimuelewa mwalimu wao kwa sababu wameshakuwa nayo sawa. Lakini wakati wamemaliza masomo pale, ikabidi Akati anaondoka mwalimu akamwambia mwalimu, kuna mwanafunzi mmoja akamwambia mwalimu, jana ilikuwa ni birthday yangu, kwa hiyo kuna kipande cha keki hapa nilibakiza nimekuwekea kwa ajili yako. Mwalimu akachukua na kuanza kula ile keki. Kumbe ile keki bana imefanyiwa mambo. Baada ya kula ile keki, mwalimu tumbo likaanza kuvuruga. Katoka pale akiwa anajikaza, anataka kuwahi nyumbani. Anawahi nyumbani ili asije akaharibu mambo, ustaarabu unazidi kuwa mgumu, mambo yanazidi kuwa mabaya, vitu vinataka kutoka. Akatembea anajibana, ikabidi achukue bajaji chapo. Na kabla hajachukua bajaji, mwalimu yule ambaye anampendaga yule akawa anamsemesha. Akamwambia achana na mimi, naye anazidi kumchelewesha wakati mambo yanataka kuharibika huko. Vitu ni titi titi tu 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 tu. Mambo yanataka kuharibika, mwalimu akawa anawahi nyumbani ili aende akajisave kule nyumbani kwake. Ilibidi achukue bajaji chapo na kukimbia kwenda nyumbani. Kufika nyumbani anasearch pochi, anakuta pochi amesahau funguo, hana funguo. Anatafuta funguo haioni, ikabidi sasa aende kuangalia pale kwenye maua ambako babake huwa anaficha funguo. Naye pia funguo haioni. Mambo yanazidi kuharibika, ustaarabu umekuwa mdogo, vitu ni vinashuka huko. Ilibidi apige simu kumpigia babake na kumwambia, baba, naomba niambie funguo umeweka wapi jamani, haraka haraka baba, vitu vinashuka. Baba anamwambia vitu gani vinashuka? Akamwambia mwalimu, mambo yameharibika huku. Baba akamwelekeza funguo mahali ilipo, ikabidi aichukue funguo. Baada ya kuichukua funguo, akafungua ndani, akawahi mzee, akabidi atoe hata wigi kupunguza uzito kwanza. Mambo yamekuwa mabaya. Akakimbia moja kwa moja na kwenda kujisaidia. Wakati amemaliza kushusha mzigo sasa akawa anatoka, anahema huu jasho kichembamba kinamtoka. Baba yake akaja, ikabidi amuelezee baba yake. Baada ya kumwelezea baba yake alicheka sana. Akasema hawa wanafunzi kweli ni balaa, hawa sio wanafunzi, hawa ni matatizo tu. Pole sana mwanangu kwa kuingia shule kama hiyo, ila komaa, utaweza tu, utafanikiwa. Basi kesho yake akarudi kama vile hamna kilichotokea, akajikaza kifua mbele, macho mbele, akiwa kama vile hajafanyiwa tukio lolote. Akafika akakutana na wanafunzi wako busy kama vile wanasoma. Kumbe ile dawa iliyokuwa wamemwambia jana kwamba kuna mtihani unatakiwa ufanyike ambao tutapata pesa, wanafunzi kweli waliamua kubadilika na kutaka kusoma kwa bidii. Basi alipowauliza, vipi kazi yangu mlio hapa jana mmeifanya? Wakanyosha vidole, hatimaye walikuwa wamefanya kazi wengi wengi kidogo. Mwanafunzi mmoja alikuwa hajafanya kazi, akabidi amfukuze, akamwambia toka katika darasa langu, sitaki kukuona, sababu umekuwa ni mtovu wa nidhamu, utakuwa wewe utafundisha wenzako nao watafanya kama hivyo. Basi wanafunzi walianza kufanya ile kazi walikuwa wamepewa na mwalimu kwa bidii sana. Na alienda kuonana na mwalimu mkuu, akamwambia mwalimu mkuu, kuna mashindano yanakuja ya debate, nitakiwa tuifanye hiyo mashindano, na wanafunzi wangu na hakika watapambana, watashinda. Akasema hiyo mwalimu, kweli unachotaka kukifanya ni sawa, lakini kwa wanafunzi hao kweli itawezekana? Akamwambia mwalimu, itawezekana. Basi alianza kuwasimamia kwa makini na wanafunzi wakawa wanamuelewa. Wanafunzi wakaanza kufanya kazi, wakaanza kufanya kwa bidii, walianza kusoma. Siku hiyo alikaa na yule mwanafunzi ambaye alimpa mwanafunzi mwenzake mimba, akaongea naye. Akamwambia, kijana, ulichokifanya sio kitu kizuri. Wewe umempa huyu mwanafunzi mimba na huyu mwanafunzi ana ujauzito wako, hivyo nitaenda kutangaza kwa wanafunzi wote na nitawapa somo kuhusu hilo. Alimchukua yule mwanafunzi na kwenda naye mpaka darasani. Alipofika darasani akamwambia wanafunzi wote mnisikilize. Akamwambia huyu mwanafunzi mwenzenu ni mjamzito ana mimba na amepewa mimba na huyu kijana, na huyu kijana ni mwanafunzi mwenzake, hivyo na waasa kuto kutumia mambo mabaya katika mapenzi ya utotoni, kwa sababu mapenzi ya utotoni sio mazuri, mnaweza jaribia maisha yenu kabla hata maisha yenu hayajafika vizuri. Mbona muda bado uko mkubwa tu, uko mbele wa kuruhusu kufanya hivyo vitu? Kwa nini mnahangaika na kufanya vitu sasa hivi? Kwa nini hamjishughulishi na kujua kwamba mpo katika masomo sasa hivi, mpambane na masomo, sio na kuanza kubebana bebana mimba, mnaanza kufanya fanya mapenzi bado utotoni? Au ikishindikana kabisa, basi tumieni hata kinga. Ina maana hata kukinga, hata kutumia kondom nayo mnashindwa. Tumieni hata kondom kujikinga kwa ajili ya kuzuia ili msipate mimba za utotoni. Kama mnaona mnashindwa kuacha na kufanya, basi tumieni hata kondom. Aliwasema wanafunzi na pia akamuonya yule mwanafunzi ambaye alimpa mimba, na mwalimu yule mwanafunzi akasema, mwalimu, nimekubali na sitokuangusha tena na nitalea hayo majukumu, nitapambana na kuwa karibu na huyu mwanafunzi mwenzangu ambaye nimempa mimba, na tutasoma wote kwa pamoja, na kazi ambazo zitakuwa zinamshinda za kufanya nitakuwa namfanyia mimi. Akamwambia ndivyo nilivyokuwa nataka. Akishindwa kufanya kazi yoyote itabidi umfanyie wewe, kwa sababu wewe ndio umemsababishia matatizo. Basi yule mwanafunzi alikubali na akawa wamekubaliana hilo kwamba atamsaidia huyo mwanafunzi mwenzake. Baada ya hapo aliendelea kusoma kwa bidii. Siku hiyo mwanafunzi akamuita yule mwanafunzi aliyempa mimba mwanafunzi mwenzake, akamuita mwalimu. Akamwambia, Madam Rita, nilikuwa na shida kidogo. Madam Rita akamwambia, niambie ni shida gani? Akamwambia, samahani, nilikuwa naomba unipeleke kwa mzazi wa huyu mwanafunzi nikaongee naye.
Akamwambia basi sawa. Akamchukua yule mwanafunzi alipewa mimba na yule mwanafunzi mwenzake aliyemjaza ujauzito, akabeba kwenye bajaji, wote wakaelekea mpaka nyumbani kwa mzazi. Walipofika kwa mzazi, walitegemea labda mzazi atawafukuza na kuwaletea labda mambo mabaya, lakini mzazi akawasikiliza tu na akasema kwa sababu limeshatokea, haina jinsi sasa tutafanyaje, sababu hapa huwezi kuzuia chochote, ndio kitu kimeshaharibika. Basi ilibidi amwambie yule mwanafunzi kwamba kwa sababu umekubaliana na majukumu yote na utabeba majukumu yote, inabidi uwe karibu sana na mwenzako. Lakini yule mama alikuwa akimpeleka sana mwanafunzi mwenzake, ilibidi amuombe msamaha pale, na akamwambia basi naombeni msome kwa bidii na mpambane. Basi walianza kuwa makini sana na kusoma kwa bidii, hatimaye mpaka usiku wakawa wanakutana na kusoma wakiwa wanatumia kibatari, mshumaa. Lakini siku hiyo akashangaa mama yao amewafanyia surprise, amewaletea taa ya kuchaji ambayo ina mwanga mkali. Hakika walifurahi na akamkumbatia mama yao kwa furaha kubwa sana, kwa sababu wameona mama yao anawajali na kuwapenda. Basi waliendelea kusoma kwa bidii na wanafunzi wote wakawa sasa wamenyooka darasa zima, wakawa wanasoma kwa bidii kwa kutaka kuja kushindana katika hayo mashindano, katika hiyo debate ilikuwa inatakiwa kuja kufanyika. Basi mwalimu hakika alikuwa amelitimiza darasa lake, akawa amelidhibiti vizuri, wanafunzi wakawa wanamuelewa. Basi siku hiyo ameingia shuleni, akaanza kuwauliza maswali mmoja mmoja, kila mtu akawa anajibu maswali mpaka mwingine asipochaguliwa basi anakasirika na kutaka hata kulia kwa sababu hajachaguliwa kujibu maswali. Wanafunzi wakawa ni waelewa na wakawa wanasoma kwa bidii sana. Hakika ikafika hiyo siku ya sherehe ambayo ni siku ya mtihani huo wa debate. Walienda, walishiriki, walifanya mtihani kwa bidii sana. Na siku hiyo mwalimu mkuu akawa anatangaza matokeo. Akasema, kwanza kabla sijasema chochote na kutangaza matokeo, ningemkaribisha Madam Rita kwanza hapa mbele. Madam Rita akafika. Alipofika akamwambia, nikupongeze sana kwanza kwa kupambana na hili darasa mpaka hadi limekaa sawa. Wanafunzi wote walipiga makofi na kushangilia. Akamwambia, nashukuru sana mwalimu. Lakini kabla hajafanya yote hayo, Jackson naye akatokea. Jackson alipotokea akapiga goti pale pale mbele ya madam na kumwambia kwamba nakupenda mwalimu, nahitaji nikuvishe pete. Basi mwalimu alikubali na akavishwa pete. Wanafunzi wote walipiga makofi na kufurahi. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Jasmine. Alikuwa akimpendaga sana huyu mwalimu Jackson. Alipoona anamvisha pete mwalimu mwenzake alikasirika na kuondoka kwa hasira sana. Basi baada ya hapo walivyoisha pete, mwalimu akatangazwa kwamba ni mshindi, kwamba wanafunzi wake wamepambana, wamechukua nafasi ya pili katika hayo mashindano na wamepata fedha ambazo ni thamani ya shilingi milioni 1. Wanafunzi walishangilia na kufurahi sana na walimbeba mwalimu wao juu juu wakiwa wanafurahi. Mwalimu baada ya kutoka hapo anaenda kumweleza babake kwamba kilichotokea shuleni mambo yamekuwa mazuri. Alishangazwa na kumkuta Jack akiwa nyumbani. Alipomkuta Jack akiwa nyumbani akamuuliza kwamba wewe umekupajuaje hapa nyumbani? Yule mwalimu Jack akamwambia, siku ile nilipokuleta na gari, uliposhuka wakati unaondoka nilikufuata nyuma nyuma, mbona nikapajua hapa. Amemkuta anacheza bao na babake. Baba akasema labda huenda ni mkwe bora, ikabidi baba awapishe akawaacha hapo. Basi walipiga stori na wakamaliza kupiga stori. Walipotoka hapo wakawa wameingia kupata vinywaji pamoja. Wakati wamepata vinywaji wakaendelea kuwa karibu, wakaendelea kuangalia movie. Wakati wanaendelea kuwa karibu karibu kazidi mpaka wakajikuta wameingia katika 6 kwa 6, wakavunja amri ya 6 katika kitanda cha 6 kwa 6. Baada ya hapo basi wakawa tayari wameanza mahusiano yao kwa mara ya kwanza, na huku wakiwa wameshavishana pete ya uchumba. Siku hiyo Madamu Rita anaenda shuleni, alikutana na yule mwalimu ambaye ni Jasmine. Akamtupia kiujumbe cha barua, akamwambia soma hiyo barua. Kusoma ile barua akakuta kwamba imeonyesha kwamba vipimo yeye ni mjamzito. Akamwambia sasa kama hiyo ni mjamzito, hilo mimi linanihusu nini? Mwalimu yule Jasmine akamwambia nafikiri umeshajua aliyenipa ujauzito ni nani. Kwa hivyo kaa makini kukujua kwamba na wewe utatelekezwa kama nilivyotelekezwa. Basi Madam Rita alianza kulia na kuhuzunika kwamba kumbe Jackson ni tapeli. Alikasirika na kutoka na kwenda nyumbani huku akiwa analia sana. Jackson alienda na kumbembeleza lakini hakutaka kumuelewa kabisa. Akamwambia nipishe na sitaki hata kukuona. Akamwambia kwa nini unashindwa kunipa hata nafasi moja ya kunisikiliza? Naomba nipe hata nafasi moja ya kunisikiliza, usinilaumu tu. Basi siku hiyo kati anaongea naye ilibidi ampe nafasi ya kumsikiliza. Ndipo mwalimu Jackson alipoanza kumuelezea, akamwambia huyo mwalimu unayemwona Jasmine ameanza kunipenda na kunifukuzia siku nyingi sana. Hivyo mimi nimekuwa nikimkataa na nikimkwepa mbali. Kwa hivyo baada ya kuona wewe umenikubalia, ndipo akaamua kufanya mpango ili kutaka kutugombanisha mimi na wewe. Lakini ni mwalimu ambaye ananipendaga siku zote.
na mimi nimekuwa nikimkatalia kila siku. Kila siku alikuwa akitaka kunipenda na mimi namkatalia. Mwalimu alimsikiliza basi akamuelewa na akamsamehe, na wakarudisha mahusiano yao, wakaendelea na mapenzi yao. Na mapenzi yakanoga, yakawa ni matamu sana, akawa wamekuwa ni wawili hao ambao wanaaminiana. Wanafunzi wengine waliendelea kusoma kwa makini, na yule mwanafunzi ambaye alimpa mimba mwanafunzi mwenzake alifanya kazi vizuri kwa kweli, mambo yakawa mazuri, na pia akaendelea kumfundisha hadi mwenzake, na wakawa wanasoma kwa makini sana. Mwisho wa siku Mungu aliwajalia wakafanikisha, akawa ni wanafunzi wazuri sana na wakafaulu wote, wanafunzi wote wakawa ni bora. Na shule hiyo ikatangazwa kuwa ni shule ambayo imeshinda kwa mara ya kwanza, ikawa ni mshindi wa kwanza tena kwenye mashindano mengine. Na walipata fedha taslimu kama milioni 3 ikiwa kama ni zawadi ya shule yao kufanya vizuri. Basi mwalimu huyo alisimamishwa na kutangazwa mshindi, na pale katika ile shule wakaweka sanamu la mwalimu huyo ambaye ni Madam Rita, ambaye mshindi alifanikisha katika hiyo shule iliyokuwa ya watukutu iliyoshindikana, lakini yeye aliweza kuinyosha na akaifanya ikawa salama. Alipewa tunzo nyingi sana na alifurahishwa sana, na siku hiyo ikafanyika bonge la sherehe na akafunga ndoa na yule mwalimu ambaye ni Jack, yule ambaye alikuwa anampenda Jackson. Wakafunga ndoa na wakawa wawili hawa ni wanandoa. Wanafunzi walimpenda sana huyo mwalimu na hakika walifurahia na mambo yakawa mazuri, na tokea hapo shule ikawa inaheshimika na ikawa ina wanafunzi bora, na ilipata wanafunzi wengi sana ambao waliletwa pale kwa sababu ya ilivyofanya vizuri. Kwa hiyo mwalimu huyo alipewa heshima kubwa sana na akawa ni mwalimu ambaye wa kwanza wa mfano wa kuigwa, ambaye amevumilia matatizo mengi katika hao wanafunzi, lakini akawa amefaulu na kufanikisha jambo lake likawa limekaa sawa. Hivyo alizawadiwa pesa nyingi sana na akawa tajiri yule mwalimu, na akawa ni mwalimu mkuu katika ile shule. Yule mwalimu mkuu aliyekuwa wa kwanza akahamishwa na yule ndio akawa mwalimu mkuu. Kwa hiyo Madam Rita akawa anakula shavu. Tokea hapo akawa ni mwalimu mkuu na akawa ni mwalimu bora sana katika hiyo shule. Na shule ilifanya vizuri sana na watu waliipenda sana ile shule, na wanafunzi walijaa ni wengi mno. Na wanafunzi walikuwa wakifanya vizuri na kila mwaka ilikuwa ikishinda hiyo shule. Na ikawa ni shule ya mfano ya kuigwa. Kwa hivyo katika shule hizi ambazo zina matatizo, huwa huenda katika kuhamishahamisha walimu, unaweza ukampata mwalimu bora akaenda akaibadilisha shule na ikawa shule bora kama ilivyokuwa shule hii ambayo ilikuwa imeshindikana kabisa, lakini Madam Rita alifanikisha na kufaulu na akaweza kuidhibiti hiyo shule, ikawa ni salama ya hiyo shule, ikawa imepona, ikawa salama kabisa. Babake alifurahia sana kwa sababu babake alikuwa ni mstaafu wa jeshi. Akamwambia, mwanangu, kwa sababu ni mbinu zangu ambazo zimesababisha, basi na mimi ningeomba hata unipe hela kidogo. Mama akawa anamtania mwalimu ambaye ni mwanae, akamwambia naomba unipe hela kidogo hata niende na mimi nika struggle kidogo, nikatulie, nikale bata. Basi mwalimu alifurahi na kumwambia baba yangu, bwana, mimi nitakupeleka mwenyewe kwenda kula bata, nitakutoa out pamoja na mume wangu. Basi baba alifurahia sana sikio, akawa ametoka out kweli wakiwa wote watatu na wameenda kula bata, na maisha yakawa mazuri, na mwalimu akawa anapendeza sana, na hakika wanafunzi wakawa wanamheshimu na mambo yakawa fresh. Basi shule hiyo ikawa ni shule moja nzuri sana, watu waliipenda sana, na ikawa shule bora, na ikawa inatangazwa kila mwaka, ikawa ni mshindi. Na hapo ndo ikawa mwisho wa stori yetu ya leo, ikawa mwisho kabisa, na ikawa dude letu ndio limefikia hapo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza ndo unaingia katika channel zetu, ningeomba ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Mpenzi msikilizaji, comment, share, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu, na hakika hautajutia bando lako, kwa maana kila siku tunakuwa bora zaidi ya jana, na yote haya tunayafanya kwa ajili ya kukufurahisha wewe mpenzi msikilizaji, ili uendelee kuenjoy na kufurahi na kuwa unafurahia kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa. Na mara zote tunafanya haya kwa sababu ya kukufurahisha mpenzi msikilizaji, na tunawashukuru sana wote mnaotufuatilia na kutusikiliza katika chaneli yetu. Na hakika Mungu atawabariki na Mungu atawalinda, na tunawaomba muendelee kutusupport na muendelee kutupa ujumbe mzuri katika maisha yetu ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Bila support yenu sisi hatuwezi kufanya kitu chochote, na hakika nafurahia na kushukuru Mungu kwa sababu tunafanya vizuri na tunapata support kutoka kwenu. Nawapenda sana wasikilizaji wangu wote na nawashukuru pia, na asanteni kwa kunisikiliza, na pia nawapa sharti wote wale wote marafiki zangu na wale wote mnaonisapoti na wale wote mnaonikumbuka na wale wote mnaosikiliza chaneli yangu. Nawapenda sana na nawajali na pia nawathamini. Hakika nyinyi ni watu bora sana kwangu.
Nashukuru sana, asanteni. Mungu.